Naye Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ameikashifu serikali kwa hulka mpya ya utekaji nyara ambayo imechipuka tena nchini, akisema tabia hiyo imepitwa na wakati. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Krismasi kaunti ya Siaya, Raila alilalamikia namna ambavyo familia zimeachwa na huzuni bila kujua waliko wapendwa wao waliotekwa nyara na maafisa wa polisi. Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani na wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia wakiikashifu serikali kwa visa hivyo.
Mchipuko mpya wa msururu wa utekaji nyara wa wanablogu wanaokosoa serikali mitandaoni imeendelea kuibua hisia kali, viongozi mbalimbali wakiwemo aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga Jumatano akikosoa namna ambavyo watu ambao wanashukiwa kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakiwateka nyara wakosoaji wa serikali.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now.
Odinga aliyehudhuria ibada katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, akitaka serikali kukomesha hulka hiyo mara moja.
So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But this time you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want this kind of primitive things to happen in our country. It's primitive and it's unacceptable completely.
Hoja hiyo pia ikiungwa mkono na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa.
If there are crimes that are indeed apparently committed by some of these young people, and you feel that it's an affront to your dignity or something, instead of abducting them, arrest them. These abductions must stop forthwith. I think that even our development partners, we will, as a people's lawyer opposition, now be able to address even our partners to tell them, what kind of a regime is this?
Abducting Kenyans, killing Kenyans will not resolve the issues, because Kenyans will not be intimidated to say no to bad policies. Kenyans are saying NHIF was working. Why did you come to force SHA or she on them?
Serikali imejipata pabaya baada ya visa vya utekaji nyara kuongezeka dhidi ya vijana wanaokejeli na kukosoa serikali mitandaoni. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.